Mimi ni wa Ubwila Mwila Dalton, niko secrétaire général tena porte-parole wa CNPSC na niko chargé na presse na media, yani niko porte-parole wa coordination ya wazalendo Sud Kivu mjini.
Kiongozi, leo umebahatika kufika mjini Baraka na raia walio wengi tarafani Fizi na mji wa Baraka wanategemea neno lolote kutoka kwako kuhusiana na harakati zote zinazoendelea za usalama kuanza Uvira na hapa Fizi.
Ndio, wakati nilikuja huku Kufizi nilisindikiza makamu liwali wa jimbo, yani vice gouverneur Son Excellence Jean-Jacques Elakano, nilimusindikiza na mumission yenye nilimusindikiza. Kulikuwa mission ya kwanza ni ya kusema Excellence Jean-Jacques Elakano alitoa gari ya ambulance ya kusaidia wazalendo wenye wako mu Sud Kivu, lakini pia mumission yangu niliweka pointi ya kuambia watu maévénements ambazo zilipita hapa karibuni, siku zilizopita muliishi maisha ya ville morte.
Ndio.
Uvira kulikuwa ville morte. Hapa Baraka pia kulikuwa ville morte, na nilipenda kuprofiter mwa hiyo occasion au mwa hii mission kuambia watu ville morte ilikuwa na shabaha ya kukataa General Gasita, na wakati tulifanya contestation au tulikatala General Gasita, raisi alidépêcher équipe kutoka Kinshasa. Kulikuya vice premier ministre, ministre de l'Intérieur, décentralisation, sécurité, affaires coutumières, ministre Jacquemain Shabani alisindikizwa na ministre wa coopération na intégration régionale, alisindikizwa pia na ministre délégué, vice ministre délégué wa défense nao pia alimsindikiza, na wengine maofficiers chef d'état major pia général alikuwa. Walisikia malalamiko yetu, rais alisikia malalamiko na mpaka akatuma ile équipe, na wakati walikuja walibeba malalamiko yetu na ikajibiwa kusema ule mwenye sisi tulikataa haiko tena, bamemuita Kinshasa njo kwenye amekuwa, haiko tena Uvira.
Asante sana kiongozi. Raia wategemee nini haswa usalama mpaka sasa, kwa sababu raia wako bado na mashaka mashaka? Una nini la kuhakikishia raia kwamba nyinyi mpo na bado kamanda Amuri William Yakutumba bado anafanya kazi yake?
Kitu cha kwanza ni kusema wakati sisi tulitoka huku territoire ya Fizi, tulitoka mwezi wa pili tukaenda Uvira, na wakati sisi tulienda Uvira, tulienda Bukavu ilikuwa ilishanyang'anywa mikono ya adui, agresseur alikuwa alishanyang'anya Bukavu.
Ndio.
Tulitaka kusogea kabla hatujafika Kamanyola, adui akakamata Kamanyola na tukasimamia Ruvungi na mpaka tukaréussir kubloquer avancée ya adui kuingia huko. Cha kwanza ni kurassurer population ya kwamba ya territoire ya Fizi ya kwamba adui hatapita kukuja huku, hapana. Kama wako wanawaambia M23 au jeshi la Rwanda litaingia huku kutoka Rwanda, wanawadanganya. Sisi kule tunafunga, tunahakikisha kama usalama uwe na ukue. Kitu kingine cha pili, kama usalama ulikuwa ndogo ni kufuatana na General Gasita, na kama General Gasita alirudia, tunapenda situation ibakie mu normal, ile collaboration ya wazalendo yenyewe ilikuwa na FARDC irudie vile vile. Tunaomba amani ibakie ndani ya mji wa Baraka na mterritoire ya Fizi mzima, sababu Gasita alirudia, watu waendelee kuishi kama vile walikuwa wanaishi. Tunaomba pia wazalendo ile kupiga piga masase iishe. Hatutaki masase kupigwa ovyo na hatutaki bwizi, na tunakataa wazalendo kuwa na maprison zenye ziko parallèle. Kama kuko mzalendo mwenyewe anafanya kosa au kama mzalendo anaona raia mwenye anafanya kosa, anaweza akakamata yule mtu, sababu sécurité tunasema la sécurité c'est une affaire de tout le monde. Na kama kuko raia mwenyewe anafanya kosa, moja kwa moja wanaweza kamshike na wanampeleka kuvyumba usiku. Tunakataa zile tribunaux zenye ziko parallèle na tunakataa ile kupiga watu na kufanya watu vitendo visivyowezekana kwa wazalendo wote, na ile kupiga masase tunaacha, tunapiga marefu. Situation irudie kuwa muno normal.
Tunakushukuru kiongozi.
Asante, na mimi nawashukuru pia.
Mama.